Siku nyingine tena, siku ya furaha, siku njema ambayo Bwana ameifanya, Bwana ametupa tena, ametubariki. Na kukaribisha mtazamaji wa Hebron TV ndani ya studio zetu katika kipindi chetu cha Sabaothi na Hatima Yake. Ni siku nyingine tena ambayo tumekutana mahali hapa kama ilivyo kawaida yetu. Katika kipindi hichi huwa ninakuwa na vijana kutokea sehemu mbalimbali. Leo tena Bwana ameniletea wageni ndani ya studio hizi. Ni vijana ambao wako tayari kabisa kuwa pamoja nawe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Pamoja nawe utakuwepo nami Sima Blessing. Niko na wageni ndani ya studio hizi za Hebron TV. Vijana wanaonekana wako vizuri kabisa kutokea madhabahuni. Vijana wamefunikwa na utukufu wa Bwana. Kulia kwangu nipo na binti hapa, tutamsikiliza jina lake ni nani, na pia kwa upande wangu wa kushoto nipo na kijana aliyebarikiwa na Bwana, atatuambia jina lake ni nani na anatokea wapi na nafasi zao ndani ya ENCC Mji wa Bwana. ENCC Mji wa Bwana, tuko Mbezi kwa Msuguri, barabara ya Morogoro. Kama unatokea upande wa mjini, basi ukivuka Kimara mwisho, kituo cha kwanza cha pili, sogea mpaka kwa Msuguri. Ukifika maeneo hayo, ukiulizia kanisa la ENCC Mji wa Bwana, watu wote wanapafahamu, watakuelekeza. Kipindi chetu kama ambavyo nimekwisha kuambia ni Sabaothi na Hatima Yake. Tunapozungumzia kuhusiana na Sabaothi, tunazungumzia ni jeshi la Bwana. Ni jina la kimaagano ambalo vijana hawa wamepewa na baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Jina la kimaagano kwamba hawa ni wa mashujaa na hawa ni askari wa Yesu. Bila kwenda umbali mrefu, basi nianze kwa kuwatambulisha wageni wangu ndani ya studio. Nikianza na binti wa Yesu hapa, karibu ndani ya studio za Hebron TV. Karibu ndani ya studio za Hebron TV. Basi kwa kufahamu basi jina lako, utatuambia jina lako ni nani na mtazamaji atakufahamu na tutakuwa tukiendelea na kipindi chetu. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Lydia Daniel na ni praise team katika kanisa la Mji wa Bwana.
Lydia Daniel, karibu sana ndani ya studio za Hebron TV.
Asante sana.
Kaka, karibu sana ndani ya studio za Hebron TV. Tungependa kukufahamu jina lako pia na nafasi yako, ukituambia kutokea Sabaothi sio mbaya tukakufahamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Eneza Mzava, ni mtendakazi na pia ni kijana katika ENCC Mji wa Bwana. Mimi ni mhudumu kwa upande wa praise team. Amina, Mungu awabariki.
Amina, amina, amina. Kwa mara nyingine tena karibuni ndani ya studio za Hebron TV. Leo tuko na kipindi chetu cha Sabaothi na Hatima Yake. Sabaothi na Hatima Yake. Tumekutana mahali hapa na tutaenda kujadili mambo mengi, tutaenda kufundishana mambo mengi, na baada ya hapa sasa mtazamaji wetu atakuwa ameshapokea kitu kikubwa kutoka mbele za Mungu na kutokea katika madhabahu ya Bwana ambayo yeye mwenyewe ameifanya. Kwa kuanza basi, mada yetu ni kijana na utoaji. Kijana na utoaji ni mada ambayo imekaa vizuri kweli, lazima tuifahamu, lazima tuweze kuielezea, lazima tuweze kuifundisha, lakini pia Mungu yuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Mtazamaji unayetufuatilia mwanzo huu, endelea kuwa pamoja nasi katika mwanzo wa kipindi hichi, na tunapoenda kuifungua sasa mada yetu ya kijana na utoaji, mwisho wa kipindi hichi utakuwa umebarikiwa. Ambatana nasi. Nianze kwa upande wako Lydia Daniel, binti wa Yesu. Tunapozungumzia swala la utoaji, hebu tuanzie hapa. Utoaji hasa ni nini?
Utoaji kwanza unaweza ukatafsiri kama ni hali ya mtu kutoa sehemu ya kitu chake cha thamani na kumpa Mungu kwa imani.
Yes. Ndiyo.
Au unaweza kusema pia ni njia mojawapo ya kumkaribia Mungu kwa vitu vyako, aidha fedha, kitu chochote cha thamani ambacho kina thamani ambacho utampa Mungu kwa imani kwa ajili ya kujenga ufalme wake.
Yes. Amen. Ni kweli kabisa, umetufundisha vizuri. Kumbe tunapokuwa na vitu vya thamani, vitu hivyo mara nyingi huwa sio vya kwetu, kwa sababu vimetoka kwa Mungu Na sehemu ya hivyo vitu ni vema tukavirudisha kwa Mungu. Naamini hatuwezi kutoa tu alafu tukatoa kwa hasara. Kunayo jambo ambalo tunavyotoa mbele za Mungu, kuna kitu tunakipokea. Lydia, asante sana kwa mwanzo mzuri na kutufundisha kuhusiana na utoaji. Kaka Mzava Engineer, karibu tena na kukaribisha. Tumeanza kipindi chetu cha Sabaoth na Hatima Yake. Mada inasema kijana na utoaji. Utoaji, Lydia ameeleza vizuri. Unaweza kutuongezea kitu gani hapa na kutufundisha nini kuhusiana na swala la utoaji?
Amina, amina, amina ndugu mtangazaji.
Amen. Ndio.
Tunapozungumzia utoaji tunakuwa katika mapana marefu sana. Utoaji ni kitu kikubwa sana na kina vitu vingi.
Ndio.
Na mtu yoyote ambaye anatoa anakuwa kama Lydia alivyoanza kusema kwamba unatoa vitu ambavyo vina thamani. Na unapotoa, mtu yoyote anaweza akatoa, iwe ni kwa Mungu, iwe unatoa kwa wanadamu, iwe unatoa kwa nini. Lakini ni lazima kile kitu ambacho unakitoa kionyeshe thamani yako ya yule mtu unavyomthamini au yule Mungu unavyomthamini. Kile unachokitoa kina tafsiri namna gani unamheshimu, namna gani unampenda, namna gani unathamini kile kitu.
Kwa kweli.
Ndio.
Mtazamaji wa Hebron TV, namna ya utoaji ulivyoelezewa na vijana hawa, kwa kweli tumejifunza jambo kubwa kuhusiana na utoaji. Unanikumbusha jambo moja kwenye Biblia kwamba kuna baba yetu wa imani Ibrahim. Umesema kutoa huwa tunatoa kwa Mungu, lakini tunatoa kwa imani na tunatoa kile kitu ambacho ni cha thamani. Tunakumbuka kwamba Ibrahimu alimchukua mwanae wa pekee. Inazungumzia uthamani wa kile kitu ambacho kilikuwa anacho, akaondoka naye kwenda kumtolea Mungu kama dhabihu. Kitu hicho kisingekuwa cha thamani, Mungu asingekidai moja kwa moja kwamba sasa niletee Isaka ili niweze kumpokea. Alijua hichi kitu ni cha thamani. Hiyo inatufundisha kitu kimoja kupitia kwa Ibrahim. Tunapotoa kwa imani, tutoe kile kitu ambacho kinatugusa mioyo yetu. Kwa maana hiyo sasa Ibrahimu asingechukua kitu cha thamani akakipeleka kule mbele za Bwana, inawezekana yule mtoto angeweza akamchinja kweli, lakini kilikuwa cha thamani na Bwana alikitaka, na Mungu akawa amempa namna nyingine ya kuweza kumwabudu katika kile. Mtazamaji wa Hebron TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Sabaoth na Hatima Yake, na mada mezani ni kijana na utoaji. Lydia, narudi kwako tena. Tujifunze jambo jingine hapa kwenye swala la utoaji. Wengi sana wanakuwa na tafasiri tofauti tofauti, lakini asilimia kubwa ya watu wengi hasa mbele za Mungu, unajua watu wanashindwa kujua kwamba vitu tulivyo navyo sio vya kwetu, ila ni Mungu ambavyo ametupa. Na mtu anakataa kutoa kabisa. Huu wakati mwingine tunaweza kusema ni hali ya uchoyo. Sasa kuna kitu hapa nataka nijue naweza kutokea kwako, lakini pia Lydia utaniambia kuna umuhimu wote wa kutoa, hasa tukianzia kwenye sadaka.
Yeah, umuhimu upo.
Ndio.
Umuhimu wa kutoa upo. Kwa sababu kama ulivyotangulia kusema kwamba kila mtu alichonacho kina, si kwamba wewe umekipata kwa sababu ni cha kwako.
Ndio.
Ni lazima kiwe na mkono wa Mungu nyuma yake, kwamba ni yeye amekuwezesha wewe kukipata. Kwa hiyo maana ya kutoa si kwamba unatoa kwa sababu unatoa tu, hapana. Unatoa ili kiendelee kuwepo, lakini pia ili Mungu aendelee kuzidisha. Na ndio maana anasema kwamba nondo na kutu visije vikaharibu.
Visije vikaharibu.
Kwa hiyo ina maana usipotoa Mungu atasema okay, nilimpatia hiki nikamwamini. Maana Mungu anapotupatia kitu ni kwa sababu amekuamini kwenye hicho. Kwamba okay, nampatia 10,000 kwa sababu namwamini kwamba kwenye hii 10,000 atarudi, atanirudishia shukrani ili nimuongeze zaidi. Kwa hiyo tunatoa ili Mungu atulinde, lakini tunatoa pia ili Mungu atuongeze zaidi kwenye vile ambavyo tuko navyo.
Amen. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa tunatoa tuna mambo mengi ambayo yanakuwa yako nyuma kwenye utoaji. Tunapokea kipawa cha ulinzi. Kumbe mtu anaweza akawa anatoa sadaka, anachopata anamtolea Mungu sadaka. Unapomtolea Mungu sadaka unajikuta mwaka umeisha hata hujaonja panado kutokea kwa duka la jirani.
Unajua, unajiuliza pia kwa nini hata ukienda kwa waganga mtu anakwambia weka sadaka.
Kumbe
Na ile as much as unavyoweka ile sadaka yako inatambulisha nini unakitaka.
Nini unachokitaka?
Kwamba ukiweka sadaka ya ovyo ovyo maana wewe unataka ulinzi ambao haupo vizuri vizuri. Kwa hiyo na kwa Mungu ni same, kwa sababu kwa Mungu pia ni swala la kiroho.
Yes.
Kwa hiyo vile ambavyo unamthamini Mungu, unatoa kwa Mungu, ndio vile vile ambavyo Mungu atakutendea na wewe.
Ni kweli. Lydia, turudi kwa upande wako. Umuhimu wa kutoa. Tumeshapata kitu kutoka kwa Eneza hapa, anatuambia kwamba moja ya jambo jingine ambalo ni la kwanza ameliweza kulisema ni ulinzi, kwamba unapomtolea Mungu, Mungu anakuwa anakulinda. Kwa sadaka zetu zinanena ulinzi wetu. Unalo jambo gani la kutuelezea, hata kama ni mambo mawili matatu, kwa namna ambavyo uko tayari kutufundisha na msikilizaji wetu aweze kupokea na mtazamaji wa Hebron TV? Karibu.
Asante. Mimi kwa upande wangu kutoa ni kuna umuhimu mkubwa sana hasa kwa sisi vijana.
Ndio.
Kutoa kama nilivyosema mwanzo, unatakiwa utoe kitu ambacho ni cha thamani na unatoa kwa imani. Unajua kuna ile kutoa, unatoa kwa sababu tunatakiwa tutoe, labda tunatakiwa tutoe sadaka au tunatakiwa twende kanisani tutoe kitu fulani.
Ndio.
Hiyo ni mazoea. Hautoi kwamba nina imani kwamba nikitoa nitapata kitu fulani, kwamba nikitoa kuna kitu fulani nitaongezeka, si ndio? Unatakiwa kwanza uwe na imani ndani yako. Na licha ya hivyo kunatakiwa kuwe na mafundisho ambayo mtu anakuwa tayari ameshapewa kuhusu kutoa. Kuna aina nyingi za sadaka, kuna zaka, kuna dhabihu na vitu vingi na sadaka zingine. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe anajua umuhimu wa hizo sadaka za kutoa. Na akiwa anajua umuhimu wake atatoa kwa imani, kwa sababu anajua natoa hapa nitapata kitu fulani au nitaongezeka kitu fulani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kusema kwamba ni muhimu, umuhimu wa kutoa ni kwanza unakuweka karibu na Mungu.
Ndio.
Kutoa inakuweka karibu na Mungu kwa sababu ukisoma hata katika maandiko unaambiwa kwamba hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo.
Ndipo moyo wako ulipo. Yes.
Kwa hiyo huwezi kutoa kwamba unatoa sadaka zako za thamani, moyo wako hautakuwa pale, sio kweli.
Sio kweli.
Moyo wako utakuwa pale kwa sababu umewekeza mahali pale, umewekeza madhabahuni, moyo wako uko pale. Tofauti utakuwa na pesa unaziweka benki, lazima utakuwa unafikiria nina hela benki. Moyo wako utakuwa kule. Yaani unafikiria kule nina hela. Lakini ukiwa unatoa kwa Mungu unakuwa haukauki kwake.
Kwake.
Hata kama una shida, unajua nikienda kwa Mungu nina majawabu yangu pale kwa sababu nimetoa.
Ni kweli.
Kwa hiyo inakuweka karibu na Mungu.
Inakuweka karibu na Mungu. Umerudi kwenye Biblia, na jambo zuri ni kwamba leo nimekutana na watumishi. Engineer Eneza ni mpiga keyboard pale Mji wa Bwana, Lydia ni leaders, praise team leader pale Mji wa Bwana, na ni watu ambao wana kina kwenye mambo ya kiroho. Umezungumza, ni kweli tunapotoa sadaka, umuhimu wa kutoa sadaka ni kwamba tunasogea mbele za Mungu. Engineer Eneza, utaungana na mimi hapa na Lydia pia. Nilisoma habari kwenye Biblia, kuna habari ya mfalme mmoja alikuwa anatoa sadaka. Sasa wakati anatoa sadaka, siku ya siku akatakiwa aondoke kuelekea kwenye njia ya watu wote. Tunaambiwa kwamba Hezekia aligeuka akalala. Alikuwa anakata rufaa, na alikata rufaa kutokana na vile vitu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anavitoa. Akasema, Bwana angalia. Alilala akasema, angalia, angalia vile pale. Na nakumbuka siku moja baba yetu alituambia kwamba alichokuwa anakiangalia, alikuwa anaangalia yale mapembe ya kondoo aliyokuwa anatoaga dhabihu, anarudi na zile pembe, na alikuwa pembeni ya ukuta wake. Yule mtu anaambiwa kwamba aliongezewa miaka mingine 15. Lakini pia kwenye Biblia tukiangalia umuhimu mwingine wa kutoa, kuna jambo moja hapa. Habari ya yule mwanamke anaitwa Dorcas. Alikuwa anawashonea watu, anatoa, anatoa. Alipokufa watu wakasema huyu hatakiwi kwenda. Kwa kweli
Ndio maana kama alivyosema kwamba sadaka yako huwa inanena. Kuna wakati ambapo wewe huwezi kuomba, kuna wakati ambapo upo katika sehemu ambayo hauwezi kumuita Mungu, lakini sadaka zako zikiwa madhabahuni vizuri.
huwa ina nini? Ndio.
Baba yetu kila siku anatufundisha kwamba sadaka zako kuna muda ambapo wewe mwenyewe kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba hauwezi kuomba, hauwezi kufanya chochote, Lakini kwa sababu ya sadaka zako Mungu akizitazama anasema hapana, hapa haiwezekani.
Ndio. Yes. Hapana, kwa hili hapa haiwezekani. Ni endelee kukukaribisha tena na tena mtazamaji wa Hebron TV, endelea kuambatana pamoja nasi katika kipindi hichi cha Sabaoth na hatima yake. Mada yetu mezani ni kijana na utoaji. Niko na vijana wa thamani kutokea ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Madhabahu ya Mji wa Bwana iko chini ya baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Tuko Mbezi kwa Msuguri. Ukitokea Mbezi mwisho, kituo cha pili tu, unatoka kibanda cha mkaa tayari umeshafika Mbezi kwa Msuguri. Lakini ukiwa unatokea uelekeo wa mjini, ukivuka Kimara, unakuja stopover Suka, Temboni. Ukishafika Temboni tu, kituo kinachofuata ni kwa Msuguri. Ukifika hapo ndipo ambapo mahali tulipo na madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana ilipo, na ndipo ambapo watumishi wa Mungu wanamtumikia Mungu mahali pale. Mtazamaji wa Hebron TV, endelea kuwa pamoja nasi, ni kukaribishe tena na tena. Nirudi kwako Lydia katika mada yetu. Tunaendelea kujifunza mambo mazuri, tunaendelea kuhudumiwa na tunaendelea kumhudumia mtazamaji wetu ambaye anaendelea kuungana pamoja na sisi. Kuna jambo moja tutaenda kurudi kwa pamoja, hasa kwa vijana. Vijana asilimia kubwa, hasa wale ambao hawajafundishwa kuhusiana na mambo hasa ya mambo ya utoaji, na wale ambao wako nje na madhabahu, na wengine ambao mioyo yao inakuwa tunaweza tukaita ni mioyo ya uchoyo, kukataa kumpa Mungu wakati Mungu anakulinda, Mungu anakupigania. Huo ni nini tunavyosema kama ni ubinafsi. Sasa nirudi kwako Lydia, kuna vijana wengi wanauelewa gani kuhusiana na swala la utoaji? Naona kwa upande wako umeongea mambo mengi kwamba unauelewa mkubwa. Kaka ameongea mambo mengi akiwa na anaonekana kabisa na uelewa mkubwa. Umezungumza Lydia ukasema kwamba kuna aina tofauti tofauti za sadaka. Kuna zaka. Ukienda kutoa zaka ukiwa na uelewa kuhusiana na zaka, utajua zaka inaenda kunifanyia nini. Ukienda kutoa sadaka ya shukrani, unajua kabisa sadaka hii inanena nini. Ukienda kutoa sadaka nyingine ya upendo, moyo wako wa upendo mbele za Mungu, unajua inajua kabisa mimi nampenda Mungu kwa sababu gani. Hivi vijana wengi wanauelewa gani kuhusiana na swala la utoaji? Nianze kwako Lydia.
Yeah. Vijana wengi asilimia kubwa wanauelewa hasi kuhusu utoaji.
Ndio. Yes.
Na naweza kusema hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe naona, na sehemu ambao naishi kuna vijana wananizunguka naona. Kwa hiyo yani vijana wengi wanadhani kwamba kutoa hasa kanisani, aidha unasaidia kanisa au una hela zako, pesa zako zitaenda labda kumnufaisha mtumishi wa Mungu au vipi.
Ndio mchungaji.
Wengi wanaelewa hivyo vijana. Anahisi kwamba akitoa yani anapoteza.
Kwamba yeye ndo anamsaidia Mungu.
Ehe.
Kwa sababu ukipeleka madhabahuni unapeleka mbele za Mungu.
Yaani wengi wana huo uelewa.
Unapeleka mbele za Mungu ya.
Kwa sababu yeye hana ufahamu, anajua kana kwamba yeye ndo anampa msaada Mungu.
Anaona kama hela zake zinapotea au vitu vyake vinapotea.
Ndio.
Lakini wale ambao wamefundishwa wanaelewa umuhimu. Hata mimi pia naelewa. Lakini vijana wengi hata ambao hawajaokoka yani hawana kabisa, hawajui umuhimu wa kutoa na wanapotoshana pia, wanaambizana, mimi siwezi kutoa. Nikitoa hela zangu mimi wataenda kujengea kitu fulani. Mwingine anajenga mahoteli sio nini. Lakini hawaelewi kwamba kutoa kuna umuhimu, na kutoa sio kwamba Mungu anahitaji, hana uhitaji wa kitu chochote. Yeye ana vyote. Kwa yani anataka aone utii wako unapotoa vitu vyako, aone moyo wako ili aweze kukukumbuka na kukusaidia. Kwa hiyo vijana wengi hawana mafundisho hayo kuhusu kutoa na hawana uelewa mkubwa kuhusu kutoa, na ndio maana wengi wanatoa kwa mazoea. Mtu anaweza akatoa sadaka kwa sababu ni kawaida, tunatakiwa tutoe sadaka. Au mwingine anaweza akatoa kwa sababu na mimi nionekane nimetoa. Unaona? Siwezi kukaa nitaonekanaje sijatoa. Kwa anatoa lakini kwamba hajatoa kutoka moyoni kwamba anatoa kwa Mungu, anatoa kwa sababu aonekane na yeye ametoa, anatoa ili asije akaona aibu kwamba watu watanionaje. Lakini ndio maana unakuta wengi hawapati majawabu. Kwa sababu gani? Hajaomba kwanza kwamba naenda kutoa Mungu na kutolea wewe hivyo. Lakini mtu anatoa ili aonekane, anatoa ili, na wengine unakuta wanatoa sadaka ambazo sio sasa nzuri, sio za thamani. Unampa Mungu mabaki. Unaona eh?
Kwa hiyo vijana wengi wanauelewa hasi, sio wote ambao wanaelewa kwamba kutoa ni muhimu.
Kaka Eneza, uelewa wa vijana kuhusiana na swala la utoaji. Uelewa huu, unajua maana tunaelewana wote ni vijana, si ndio? Ila tu kinachotufanya kwamba hapa sisi hapa hatujawahi kuona mwenye haki akiwa ameachwa. Hatujawahi kuona mwenye haki akiwa ameachwa. Lakini sasa hapo Daudi alikuwa anasema nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki akiwa ameachwa. Jambo la kumshukuru Mungu sisi kama vijana, tukiwa bado vijana, hatujawa wazee kama Daudi, lakini hatujawahi muona mwenye haki akiwa amefanyaje? Akiwa ameachwa. Hiyo ni jambo la pekee sana ambalo Mungu ametupa neema sisi. Pengine hayajatuacha tuende mbali. Uelewa wa vijana kuhusiana na utoaji, pengine wanaweza wakawa kutokuelewa kwao kuna wasababisha mambo mengine. Hebu tueleze hapa kidogo kuhusiana na uelewa wa vijana, wanauelewa gani kuhusiana na swala la utoaji walio wengi?
Vijana, kama nikirejea kwenye maneno
Ya mtumishi hapa Lydia, yes.
ya mtumishi Lydia, vijana wengi uelewa ule wa namna gani ya kwanza, namna gani ya kutoa, lakini natoa ili nipate nini? Ukiangalia kuna watu kwenye Biblia hivyo hivyo, kwa nini aliambiwa tu kauze vitu vyako uje, lakini ukiangalia yeye alichukulia pale pale kwamba kauze uje, lakini hakuulia. Kumbe angekaa akauliza vizuri kwamba okay, nikitoa nitapata nini? Kumbe angepata vingi kuliko vile ambavyo anaviona.
Ambavyo alikuwa navyo. Yes.
Kwa hiyo wengi wa vijana kama alivyosema kwamba wengi hatuna uelewa mzuri wa namna gani ya kutoa, nini cha kutoa, lakini pia faida gani ya kutoa. Kwenye Malaki tunaona pale inatuambia kwamba leteni zaka zilizo
Kamili.
Kamili.
ili muone kama sitafanyaje.
Sitafungua milango.
Wafungulia madirisha.
Ehe. Kwa hiyo kumbe kuna madirisha yanafungwa kwa sababu hatutoi. Kwa hiyo kumbe usipotoa kuna vitu unaweza kuona vinaenda sawa kibinadamu, lakini kuna mambo mengi ambapo hayaendi sawa. Mimi mwenyewe niliwahi kujiuliza, okay, natoa, lakini naweza nikakaa mwaka mzima nisiwe nimeenda hospitali. Hata ukienda hospitali nafika sehemu daktari anakuambia sioni hata unachoumwa. Unajiuliza kwa nini?
Mharibu amekemewa.
Mharibu amekemewa kwamba hapa hamna sehemu ya kuharibu.
Amekemewa. Hapa hamna kuja hapa kugusa hapa.
Yeah.
Mbu pita mbali.
Kwa hiyo mbu anakung'ata, tunaishi Tanzania, mbu anakung'ata, lakini unaenda daktari anakuambia sioni malaria, sioni chochote, uko vizuri tu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hii inakudhihirishia kwamba okay, kumbe kwa kile ambacho nakitoa Mungu ananilinda. Kumbe ningechukua mapato yangu nikapeleka hospitali, ningechukua mapato yangu nikapeleka sehemu nyingine ambayo sio sawa.
Sio sawa. Yes. Kwa mtazamaji wa Hebron TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Sabaothi na hatima yake. Tunazungumza mambo ya hatima. Swala la utoaji ni swala la hatima, swala la kumjua Mungu, kumtumikia Mungu linanena hatima yetu. Nipo na vijana ndani ya studio kama ambavyo wamekwisha kujitambulisha na namna ambavyo umekwisha kuwaona wakichangia mada iliyopo mezani, kijana na utoaji. Eneza, umeongea vizuri sana. Ulinzi wa Mungu bado ni swala la msingi sana katika maisha yetu. Umuhimu wa vijana kutoa ni swala ambalo wengi hawana elimu ya namna hiyo. Na hiyo inakuwa ni kwa sababu gani? Vijana wengi wanakuwa mbali, unaona, na Mungu. Lakini sasa kitu kingine tumezungumza kuhusiana na roho ya ubinafsi. Mtu anaweza akawa anajua na anavyo, kutoa inakuwa ni shida. Lakini wakati mwingine sasa tukirudi tunakuja kuangalia, basi tuseme kwamba sio wachoyo, sio wabinafsi. Sasa tuseme, unajua unapokuwa kijana unakuwa, kuna mahali unaelekea, kila unachokipata unaona kwamba ndo tofali la kuongezea kusogea. Unaona, ndo hiyo pointi ambayo umezungumza hapa kwamba chukua ulivyo navyo vilete. Unaona, tunapojua kijana akiwa na amefanya fanya mambo yake ana 100,000 let's say, unaona, unamwambia toa hiyo 100,000, toa hiyo 70,000. Unaona, anaona kwamba hii mimi hapa natakiwa ningepata 600,000, 700,000, huu ndo mtaji. Unaona, anachoshindwa kujua mahali hapa ni nini? Jambo moja ni kwamba ukila mbegu shughuli imeisha. Unaona, ulichotakiwa chukua hiyo mbegu, peleka mbele za Mungu kaipande. Na mwenye hekima huwa analinda mbegu. Alichokuwa anatakiwa kwamba chukua hii mbegu, kwa sababu ndo umeanza, si ndo umekuwa umeanza kupata pesa, umeanza kumiliki vitu, vichukue hivyo vitu kila unapofuata, peleka wapi?
Mbele za Mungu. Ina maana hiyo ni mbegu. Mavuno yanakuja, unaona? Mavuno yanapokuja, hiyo mavuno ndio huwa yanaliwa. Karibu Eneza, naona kuna jambo nataka kuongeza hapo.
Nimegusa sehemu fulani, kuna ushuhuda kidogo nataka nikupatie.
Amina.
Mimi wakati naanza kazi nakumbuka nimeitwa kwenda kufanya kazi, nilikuwa na hela tu kidogo labda ya kusustain mwezi mmoja.
Ndio.
Lakini sisi baba yetu ametufundisha namna gani ya kutoa
Limbuko.
tunda lako la kwanza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nakumbuka mwezi ulikuwa unafuata nilikuwa hata sijui kama yani nawezaje nikaishi, na nilikuwa nje hapa da ni sehemu nyingine. Lakini mimi nilichokifanya nikachukua hela nikampigia simu baba, nimepata mshahara wangu wa kwanza, kwa hiyo nataka niutume, nikautuma. Nakumbuka siku nilikuwa labda kama na 10,000 hivi kwenye yeah.
Yes.
Basi nikachukua ile 10,000 nikaitumia. Nakumbuka ile ile kama siku mbili tatu hivi nikapigiwa simu, okay, tunahitaji utusaidie kutushauri kwenye sehemu fulani. Mimi nikajua labda tu ni kuwashauri watu kwa ajili ya kazi zao tu kawaida. Nikawashauri, nikawasaidia baadhi ya vitu technical. Nikashangaa nikapata hela. Kwa hiyo kumbe ningeichukua ile nikaiweka, kuna vitu vingine vingekuwa vimeshafungiwa hapa sehemu fulani
Vingekwama.
Alafu Mungu alivyo ajabu, sasa umepanda siku moja unavuna siku ya pili.
hapa.
Unaona siri zilizo kubwa kwenye swala la utoaji mbele za Mungu.
Siku ya pili ya.
Unapanda leo, kesho yake
Unavuna.
Unavuna.
kula mbegu leo, subiri miaka yote ya maangamivu.
Subiri miaka 5.
Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo linafaa kuliiga na tunabidi watu wafundishwe kwamba swala la utoaji ni swala ambalo ni pana. Si wenyewe hii mada tunajaribu kuizungumza, lakini ina upana wake na uelewa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini bila moyo, umezungumza swala kwamba palipo na hazina za mtu ndipo moyo wa mtu ulipo, na bila moyo mtu hayuko hai. Bila moyo mtu hayuko hai. Kwa hiyo kumbe hata mioyo yetu inakuwa iko hai kwa sababu tunamtolea Mungu, tunakuwa na swala hili. Lydia, Mungu mwema akubariki sana. Umekuwa na mafunuo makubwa na umekuwa kijana mwenye ufahamu mkubwa sana. Injinia, umezungumza hapa swala la ushauri nje ya huduma ya Mungu na mtumikia Mungu kwa vipawa na karama na taaluma aliyokupatia. Umempa Mungu hasa muda wako, muda mwingi sana, pamoja na majukumu ulionayo umekuwa ukiutoa mbele za Mungu. Bado ni sadaka mbele za Mungu. Haya yote ni namna ambavyo kijana anatakiwa aishi, kijana anatakiwa awe ili aweze kuweza kufika mahali hatima yake ilipo. Mtazamaji wa Hebron TV, niko na vijana ambao wana mafunuo ya kiungu, wamejawa mafuta ya Mungu. Vijana hawa wanatokea ENCC Sabaoth ndani ya madhabahu ya mji wa Bwana. Lydia, narudi kwako. Injinia, niko pamoja na wewe. Kiukweli mambo ni mazuri sana, Mungu anazidi kutufundisha na anazidi kutuelekeza. Tulikuwa tunaangalia umuhimu wa vijana na namna ambavyo wanauelewa gani. Lydia, nirudi kwako. Ni nani sasa anatakiwa kuwafundisha vijana kuhusiana na swala la utoaji?
Watu ambao wanapaswa kuwafundisha vijana kuhusu kutoa, kwanza kabisa naweza nikasema wazazi au walezi.
Ndio.
Unajua kila kitu ni misingi.
Ndio.
Mtoto ukimlea katika njia inayopasa ataifuata hiyo hiyo.
Na wala hata iache.
Sasa mtoto akizaliwa kwenye familia ambao wanamjua Mungu, wanafuata njia zake, hata akija kuwa kijana, atakuwa mtu mzima, atafuata njia ambayo ni sahihi. Lakini akizaliwa kwenye misingi ambayo sio sahihi ni ngumu. Hata ukisema hapo mumlete, muanze labda tu mkono wa Mungu. Lakini misingi, wazazi walezi waanze kuwafundisha watoto, wawaelekeze vijana wanapaswa kutoaje. Lakini pia watumishi wa Mungu kwa kutumia neno la Mungu.
Ndio.
Ukishamfundisha mtoto akienda kanisani, watumishi wa Mungu wana mafundisho mazuri ambayo watawafundisha vijana, wataelewa nini wanapaswa kufanya. Ndio.
Kaka Eneza, jukumu la kuwafundisha vijana kuhusiana na swala la utoaji, umuhimu wa kumtolea Mungu, umuhimu wa kujitoa, unaona? Mwenye jukumu hasa kwa nafasi yako. Karibu sana.
Mwenye jukumu nadhani kama mtumishi wa Mungu Edi alivyosema, mwenye jukumu hasa la kuwafundisha ni misingi, hasa inaanzia pale kwenye foundation. Misingi ndo inaamua huyu mtu anakuwaje baadaye.
Msingi wa mtu chini unakutambulisha baadaye wewe utakuwaje.
Yes.
Kwa hiyo kama huyu mtu alikuwa hana msingi wa kutoa, ni ngumu sana baadaye kuja kuwa mtoaji. Ni kama alivyosema kwamba hapo sasa inabidi Mungu mwenyewe aingilie kati kumbadilisha, kwa sababu atafundishwa, lakini anaweza akasema mbona mama yangu na baba yangu walikuwa wanafanikiwa na walikuwa hawatoi, mbona niliona hivi walikuwa wanani hawatoi. Lakini asiangalie mahangaiko waliokuwa nayo. Lakini kuna watu wanatoa, wanaishi vizuri, hawana shida yoyote, hawapati magonjwa, hawapati nini, lakini kwa sababu hakupandikiziwa kile kitokea akiwa mtoto kwamba ukitoa utapata thamani hii, ukitoa unapata hiki. Mimi nakumbuka mama yangu alikuwa akikupa hela ya sadaka, atakuangalia ukaitoe, kwa sababu si anajua wenye umri wa utoto unaweza ukachukua ukaenda ukanunua pipi.
Ukapunguza.
Sasa usipotoa ukifika nyumbani utaeleza sadaka ulipeleka wapi. Kwa hiyo nadhani ni misingi, sana sana ni misingi.
Ni misingi na misingi kutokea chini, na unapokuwa umefika mahali fulani sasa unakutana umepata neema ya wokovu. Kwa wale ambao wazazi wetu wenyewe hawako kwenye misingi labda ya wokovu, kwa sababu swala la wokovu ni neema. Mzazi anaweza asipate hiyo neema, lakini wewe kijana ukapata neema. Unakutana na watumishi wa Mungu wa thamani, kama ambavyo tunamshukuru Mungu sisi kama vijana tunaye baba yetu Bishop Dr. Manase DM, anafundisha kila kitu. Swala la kukosea linabaki kwako wewe, unaona? Na anatambua kabisa kwamba anapokuwa amekufundisha, amekuelekeza, anakufundisha sio kukuacha, anakupeleka kwenye kiwango cha kesi yako na baki wewe na Mungu wako. Unaona, amekuelekeza, amefika hapa. Swali linapofika hapa ni la wewe na Mungu. Na utapokuwa sasa, hicho ni kiwango cha kukua. Unakuja kama mshirika ambaye umetoka, ulikuwa uelewi kitu, unafika kiwango fulani, Mungu anazidi kukupandisha, anazidi kukuelekeza. Nafikiri ndivyo ambavyo tunavyotakiwa tukue katika misingi ya aina hiyo. Watumishi wa Mungu, wazazi wetu wana nafasi kubwa sana. Ukienda kukutana na kundi la watu ambao watakuambia vitu ambavyo havipo na wala wao hawaviishi. Kwa hiyo ni nafasi yetu kama vijana tunapopokea mafundisho sasa, tumetokea kwa watumishi wa Mungu na sisi kuwaelekeza watu wengine, kama hivi ambavyo tupo studio siku hii ya leo. Naona mnaachilia hivi vitu vya thamani vinawafikia na watu wengine. Mtazamaji wa Hebron TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Sabaothi na Hatima Yake. Kipindi mezani, na mada mezani tulio nayo ni kijana na utoaji. Niko na vijana wa thamani ndani ya studio hizi siku hii ya leo. Studio yangu iko vizuri kabisa. Mungu anazidi kutuinua, anazidi kutupeleka mahali kwingine kama vijana. Na niko na mtumishi wa Mungu Lydia, lakini pia niko na kaka Eneza Mzava. Narudi kwako Lydia kwa jambo moja jingine, tuzidi kusogea. Vijana waliookoka wanapata matokeo kutokana na utoaji. Pengine tuanzie hapa kwanza kanisani. Unajua tunaweza tukawa tunaishi nje kule, watu wanasema mbona wao wako hivi, je hawapati kile ambacho, pasipo kuangalia kwenye. Unajua watu wengi sana huwa wanaangalia kwa haraka palipo kuangalia. Mimi sidhani kama mtu anaweza akabaki sehemu moja anafanya kitu kile kile kama hakina maana yoyote wala hakina faida yoyote kwake. Kwa vijana waliookoka wanapata matokeo kutokana na utoaji. Nianze kwako Lydia, alafu tarudi kwako kaka Eneza. Karibu sana Lydia.
Mi naweza nikasema ndio wanapata asilimia kubwa.
Ndio.
Lakini pia wote vijana waliopo kanisani wanauelewa kwamba kutoa ni muhimu na nikitoa nitapata kitu gani, na wanatoa wanapata hayo matokeo.
Ndio.
Na mimi mwenyewe naweza nikasema naona, kwa sababu mimi pia ni kijana nimeokoka na ninatoa.
Na ni mmoja wa watu walioko kanisani.
Lakini wengine, kuna wengine hawapati.
Yes.
Inawezekana hawapati kwa sababu ya kutokujua kutoa. Yaani hajui anatakiwa afanye nini, au labda anatoa kama hivyo nilivyosema kwa mazoea, na unatoa kitu ambacho sio cha thamani. Unatoa sadaka ambayo yani ni sio hadhi ya kumtolea Mungu. Kwa hiyo ukitoa hivyo
Lydia, wakati unaendelea hapo tutaendelea kuchangia hapo. Kaka Eneza, kuna mahali kwenye Biblia walikuwa wanapewa maelekezo kipindi cha Agano la Kale. Kuna mahali walikuwa wanaelekezwa kabisa, ukitaka kumchukua kondoo wako kumleta hapa mbele ya kuhani, asiwe na chongo, hata asiwe, yani hata asitembee kwamba
Asitembee kama ana Hata sio amemeguka kidogo.
Amemeguka kidogo tu, amepata shida, alikuwa anajiparuza mahali tu, akatokea hicho kitu kimemtokea.
Ni kweli.
Ndio acha kusema Lydia hapa.
Yeah.
Walikuwa ni kanuni. Sasa tumerudi sasa, Yesu Kristo ametupa hiyo neema, tupo kanisani.
Ndio.
Kanuni zile zile ili tupate matokeo. Karibu Lydia, sasa endelea na hiyo.
Ni kama unavyosema yani. Kitu ambacho unatakiwa umtolee Mungu kinatakiwa kiwe cha thamani, kwa sababu Mungu yeye sio kwamba anahitaji kitu, kwamba ana shida. Unajua mtu mwenye shida unaweza ukampa tu kitu chochote kwa sababu ana shida na atakipokea.
Chochote.
Lakini Mungu hana shida na kitu chochote, hana shida na pesa zetu, hana shida na kitu, yeye anavyo vyote. Sasa ukitaka kutoa unatakiwa utoe kitu cha thamani ili Mungu apokee. Sasa vijana wengine waliopo kanisani hawana huo uelewa, naweza nikasema, au labda hawajui, hawajafundishwa, au wanajua lakini tu basi. Unaona?
Yes.
Kwa hiyo yani kuna wengine wanapata na nahisi kuna wengine hawapati kwa sababu hiyo.
Kaka.
Amina. Mimi pia naungana na Lydia kwamba wanapata matokeo, lakini pia tunapata, na mimi mwenyewe nimeyaona na mimi mwenyewe ni shuhuda wa matokeo hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kama Lydia alivyosema kwamba shida inayokuja ni kwamba Mungu kwanza yeye hahitaji vitu vya kwetu. Ndio maana kama unakumbuka kuna story moja kwenye Biblia kwenye maandiko nadhani ilikuwa inahusisha kama Mungu, sijajua mwanzo wake ulikuwaje, ila alikuwa anaelezea, je, kama ningekuwa nataka kondoo, wale kondoo 1000 kwenye milima, si ningeenda nikawachukua?
Kwenye milima wale ng'ombe 1000 ni wa kwangu.
Ni wa kwangu. Kwa hiyo Mungu yeye ni wa kila kitu, kila kitu ni cha kwake. Lakini kutoa kwetu kunaonyesha namna ya sisi tunampendaje.
Tunampenda Mungu.
Yani upendo wetu kwetu sisi kwake ukoje. Na Mungu hata ukisoma Wakorinto 2:9-7 utaona pale inasema kabisa Mungu anapendezwa na mtu anayetoa kwa moyo wa kupenda.
Wa kupenda. Yes.
Kwamba sio tu utoe, kuna ndo anasema mtu anaweza akawa anatoa lakini sio kwamba anapenda kutoa.
Moyo wake uko mbali.
Moyo wake uko mbali na kile kwa hiyo hawezi kupata matokeo, hawezi kupata matokeo.
Matokeo hayaji.
Kwa hiyo ili matokeo yaje ni lazima utoe kwa moyo wa kupenda. Na ndio maana siku moja nakumbuka kuna, sijajua ni ibada gani, ila baba alizungumzia ile kwamba unakuta baba mtumishi wa Mungu ameongea point ukabarikiwa, ukaenda ukaweka hela. Ile pale inaweza isikupe matokeo. Kwa nini? Inaweza ikawa ni excitement, yani ni ule tu kwamba umeshawishika kwa muda ule tu,
Umekuwa excited tu kwa sababu
Au hiyo point imekugusa.
ukaenda imekugusa tu ukaenda kutoa. Lakini inatakiwa sadaka itoke kwa mtu aliyekuwa ametafakari kwamba lazima nimpatie Mungu kwa sababu ya 1 2 3. Isiwe tu kama nimekurupuka nikaenda inaweza isiniletee matokeo. Kwa hiyo fungamano lako na sadaka yako inaamua nini upate.
Isilete matokeo. Nini ambacho unatakiwa upate? Ndicho ambacho tumesema. Utoaji wa sadaka ni jambo la muhimu sana na ni jambo la kuangalia sana, kwa sababu utoaji ni tofauti na kutoatoa, si ndio? Utoaji ni tofauti na msaada. Unajua msaada au zawadi. Tunapotoa zawadi, tunapotoa misaada, wakati mwingine hatuhitaji kupata matokeo, lakini tunapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya sadaka zetu, tunatazamia kuna kitu Mungu ambacho anatakiwa akifanya. Lakini tunaamini tulio wengi kanisani tumeyaona matokeo mengi kutokana na utoaji. Ndiyo maana tunazidi kusema kwamba watu waendelee kumtolea Mungu, watu waendelee kujifunza kuhusiana na utoaji, kwa sababu matokeo yapo. Mtazamaji wa Hebron TV, mada mezani ni kijana na utoaji. Niko na ENCC Sabaoth kutoka Mji wa Bwana, mtumishi wa Mungu Lydia pamoja na mtumishi wa Mungu Eneza. Kaka Eneza, changie kitu kimoja hapa. Na swala la utoaji kwa vijana, kama ambavyo tumejaribu kupita pita tukaona vingi. Kuna kijana mmoja, mtu mmoja akaambiwa na Yesu, ulijaribu kuigusia. Kauze vitu vyako vyote. Kwanza alianza yeye, akaenda akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu akaanza tu kumwambia pale pale, kwa nini kuniita mwema? Shughuli imeanzia hapo. Wakati anaenda kwa Yesu, Yesu aliuona moyo wake. Kwa wakati tunaenda mbele za Mungu, Mungu tayari ameshaona mioyo yetu. Tunatoa zile ambazo zimezidi au tunatoa ile senti ya mwisho. Na Yesu ashawahi kukaa kwenye kapu la sadaka, akaangalia Biblia inasema Biblia inasema kwamba akaangalia wakiwa wanapita, wanatoa, wanapita, wanatoa, lakini mwanamke mmoja akaenda akatoa ile senti ya mwisho. Lakini Yesu akasema huyu ndo ametoa sadaka. Kwa hiyo alichokiangalia pale ni ule moyo na matokeo ya yule mwanamke alipata matokeo makubwa. Matokeo mengine tunasoma habari za Elia na kina mwanamke mjane, anafika pale anamwambia nipe mimi, akatoa kile kitu cha mwisho. Kwa hiyo utoaji wetu ili tupate matokeo, na vijana wengi tunahitaji sana kutoa katika mioyo, kutokea kwenye mioyo, hasa moyo wa kupenda. Naendelea na wewe tena mtazamaji wa Hebron TV, niko na vijana hapa. Kaka Eneza, nirudi kwako kwa dakika chache utaeleza, lakini tarudi pia kwa Lydia tukiwa tunaendelea na kipindi chetu hapa. Kuhusiana na, unajua maswali ni mengi.
Ni mengi kwenye utoaji kuna hapa hatujagusa, hapa tumegusa in general, hatujaingia ndani kabisa.
Maswali ni mengi sana na mambo yanakuwa lakini hatujaingia ndani kabisa, mambo ni mengi sana.
Yeah, ni mengi, vitu ni vingi.
Sasa unaweza ukajikuta kwa mfano kwa vijana walio kanisani, maswali mengi wanaokutana nayo. Mnaweza mkatuambia wapi Yesu alitoa sadaka sehemu gani? Unaona? Hebu nitarudi, nianzie kwako, nitarudi kwa Lydia.
Amina.
Unakutana na challenge ya namna hiyo. Unaona? Si ndio? Hebu au tuwafundishe watu kuhusiana na hapo.
Bwana Yesu.
Wewe unazungumziaje kuhusiana na Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza utoaji tunajifunza kwa Mungu.
Ndio.
Biblia inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa
Ulimwengu.
Mwanawake wa pekee.
mwana wake anasema hakumzuilia, angeamua lakini upendo akatupenda sana, akasema nikamtoa mwana wangu wa pekee.
Wa pekee. Angemwacha. Wa pekee.
Ndio yale yale ambayo unarudi tena kwa Ibrahimu kwamba nipatie mwanao. Ibrahimu yule ni mtoto wake ambaye alimtegemea miaka mingi kwamba atakuja, lakini akasema huyu hapa. Ile inatuonyesha tena kwa Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo kwamba Mungu alitupenda hasa kwa namna ambayo kwamba hata alipofika sehemu ya kumtoa mwanaye hakumzuilia, akaamua amtoe mwanaye.
Hasa akamtoa mwana wake wa pekee.
Kwa hiyo kitu kile kile ni lazima sisi nacho kiishi maishani kwetu, kwamba ukikizuilia kinaweza kikawa madhara au kikafa kabisa.
Lydia, Biblia inasema Yesu mwenyewe alijitoa.
Alijitoa mwenyewe, ya
Unaona?
Ndio.
Sasa sisi tunatoa tulivyo navyo, lakini Yesu alifika kwenye kiwango cha
kujitoa mwenyewe.
Kujitoa yeye mwenyewe.
kwa maneno machache tukiwa tunaendea mwishoni mwa kipindi chetu. Unazungumziaje swala hilo?
Mimi kama alivyosema kaka Eneza, Yesu alijitoa na akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu.
Ndio.
Ndo narudi kule kule, thamani ya kitu. Kwa hiyo yani Mungu yeye mwenyewe anajua kwamba kuna thamani, na ndo maana hata alijitoa yeye mwenyewe kwa ajili yetu. Kwa hiyo yani maswali vijana ambao tunapitia au tunaulizwa na vijana kwamba wapi Yesu alitoa?
Yes.
Yeye mwenyewe kwanza alijitoa.
Alijitoa.
Na sisi pia vijana hivi una kujitoa, unajua kutoa na kujitoa. Wewe unaweza kujitoa ni ile unaweza ukashiriki hata kanisani, ukafanya vitu ambavyo vinahusiana na Mungu, kujenga ufalme wa Mungu. Na vijana wanakimbia sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukifikiria tu unasema wewe mwenyewe kwanza, mimi huwa najitoa.
Yes.
Achana na sadaka kwanza, najitoa mimi mwenyewe kama mimi. Kwa hiyo yani Mungu yeye alijitoa.
Na Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu.
Yes. Yes.
Dhabihu ya
Mtazamaji wa Hebron TV, leo nilikuwa na vijana kutoka ENCC Sabaoth ndani ya madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana. Nilikuwa na binti Lydia pamoja na kaka Eneza. Lydia, nikupe muda mchache maneno ya kuambia watazamaji wa Hebron TV, lakini pia kaka Eneza jambo la kuambia vijana waliokuwa wanatufuatilia, na tukitoka hapo sasa tutakuwa tukihitimisha kipindi chetu. Lydia, maneno machache kwa kuambia watazamaji wa Hebron TV, tarudi kwako Eneza. Karibu sana.
Asante. Mimi sina mengi ya kusema, ila tu namshukuru Mungu kwa hii nafasi, lakini pia naweza nikawashauri vijana waendelee kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna faida, na hata kutoa pia kuna faida kubwa sana kumtolea Mungu.
Kutoa hata kama una mwingine anaweza akasema mi sina kazi au mi sina kitu fulani. Jitoe wewe mwenyewe kwa ajili yake. Kuna vitu vingi sana vya kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Kwa kweli kaka Nezi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia siku ya leo. Kitu ambacho naweza kuwashauri ni kwamba kwanza watoe, lakini watoe kwa moyo wa kupenda. Lakini kila unachokitoa kwa Mungu lazima utambue kwamba kina faida. Kwa hiyo toa na tegemea kupata matokeo ya kutoa kwako mbele za Mungu.
Toa kilicho cha thamani.
Cha thamani. Yeah.
Niwashukuru tena kwa uwepo wenu ndani ya studio za Hebron TV. Mtumishi wa Mungu Lydia, karibu tena ndani ya studio za Hebron TV. Kaka Eneza, karibu tena ndani ya kipindi hichi, lakini pia ndani ya studio hizi za Hebron TV. Mtazamaji wa Hebron TV, pamoja nami ulikuwa na ni mimi Sima Blessing, nilikuwa katika kipindi cha Sabaoth na Hatima Yake. Mada yetu mezani ilikuwa ni kijana na utoaji. Natumai umekuwa pamoja nasi tokea mwanzo mpaka wakati huu. Nikuambie karibu uendelee kuwa pamoja nasi. Mwisho wa kipindi hichi ndiyo maandalizi ya kipindi kingine kizuri kabisa ambacho kitakujia katika studio hizi na kwenye televisheni yako. Usiondoke, endelea kuwa pamoja nasi kila wakati tunapokuwa tunapata nafasi ya kuwa pamoja na wewe. Nikutakie siku njema. Mungu mwema awe pamoja nawe. Shalom, shalom.